Jamii yetu inaamini kwamba moyo wa mtu ni kichaka, kwamba binadamu anaweza akaficha siri na usiweze kufahamu. Pamoja na hivyo, katika sayansi ya saikolojia ni kwamba ni rahisi sana kujua siri ambazo binadamu anaweza kuwa amezificha, hata kama atajaribu kutumia mbinu ambazo anaweza kuwa akizitumia. Na kutokana na kuishi katika ulimwengu wenye changamoto nyingi sana, hasa kutokana na uaminifu kuwa unavunjika, ni muhimu sana kujifunza elimu ya saikolojia ili kujua namna ambavyo unavyoweza kuishi na watu kulingana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Karibu tena mpenzi mfuatiliaji wa Success Path Network, Each One Teach One. Jina langu naitwa Said Kasege, mwana saikolojia na mwandishi. Leo nazungumza ni jinsi gani ya kuweza kumsoma mtu kama kitabu. Unaweza ukawa umepata na mshangao, lakini kuna hatua zitakazokuwezesha wewe kumsoma mtu kama kitabu na utaweza kujua anaweza kuishi. La hata kama ni mara yako kwanza kukutana naye, unaweza kujua kwamba mtu huyu anaishi vipi, ni magonjwa gani anaweza kaja kuugua katika nyakati za baadaye, ni aina gani ya mahusiano ambayo anaweza kuwa anakumbana nayo, au namna gani anaweza kuwa anaishi na watu wengine waliomzunguka. Mambo haya yatakuweza kukusaidia. Cha kwanza, utaweza kujua ni nani ambaye ni sahihi unaweza kuishi naye na nani ambaye si sahihi kuweza kutengana naye. Kwa sayansi hii ya saikolojia ya namna ya kuweza kumsoma mtu kama kitabu itakuwezesha kwanza wewe kujua ni namna gani utakavyoweza kuishi vizuri na watu waliokuzunguka. Kitu cha kwanza tunasema kwamba ikiwa umekutana na mtu akiwa anawasema watu kwa mabaya sana, maana yake ni kwamba wale watu wanaowasema si kwamba ni wabaya, yeye ndio mbaya. Na vile vile ukiona mtu anawasema sana watu kwa mazuri yake, maana yake ni kwamba yeye ndio mzuri. Na kingine, ikiwa umekutana na mtu ambaye anatumia lugha ya kuwafedhehesha watu waliomzunguka au watu ambao wapo chini yake, ni kwamba yeye ndiye ambaye ana fedheha kubwa sana ambazo anajaribu kuzificha kwa kujaribu kuwafedhehesha watu waliokwisha kumzunguka. Na kingine, unaweza kuangalia kwenye sauti. Ikiwa umekutana na mtu ambaye anaongea kwa sauti ya ukali kupitiliza, anafoka sana, hicho ni kiashiria kwamba nyumbani anapoishi ameishi na watu ambao hawamsikilizi kwa muda mrefu, na kutokana na kuwa anaishi na watu wasiomsikiliza, anajifunza kuongea kwa sauti ya ukali. Kuna mtu tunaweza kuwa umekutana naye, unazungumza naye, halafu unahisi anakufokea, lakini unanifokea anasema hivi ndivyo ninavyoongea. Sababu ya yeye kuongea katika hali kama hiyo ni kwamba ameishi na wazazi au walezi ambao kwa muda mrefu sana walikuwa hawamsikilizi, kiasi kwamba alikuwa anafokewa, anatukanwa, anajibiwa vibaya, akitaka kuongea anakatazwa kuongea. Kwa hiyo katika hali kama hiyo, njia pekee aliyojifunza yeye kuzungumza ni kwamba ni yeye kuongea kwa sauti ya juu, kulazimisha watu wamsikilize kwa nguvu, hata kama watu hawapo tayari kumsikiliza. Kwa hiyo unapokutana na mtu anapoongea katika sauti ya ukali kupitiliza, ni ishara kwamba anaishi na watu ambao hawamsikilizi kwa muda mrefu, hata yeye mwenyewe anakuwa hajui kwa nini anakuwa yupo hivyo. Kingine tena, unapokutana na mtu anayezungumza kama anataka kuona, anaonyesha hisia za kutaka kuonewa huruma, ni ishara kwamba mtu huyo ameishi katika mazingira ya kunyanyaswa kwa muda mrefu, na vile vile amekosa mtu wa kumsikiliza, wa kumjali au wa kuzingatia maumivu yake. Kwa hiyo mtu anapoongea kwa ukali sana, maana yake ni kwamba anaishi na watu ambao huwa hawamsikilizi, na mtu anapoongea kwa upole kupitiliza, maana yake ni kwamba anaishi na watu wenye hasira sana ambao huwa hawataki yeye kumsikiliza. Sasa unaweza vipi kuyafahamu haya? Cha kwanza, utajua kwamba ni mtu gani unaweza kujenga naye mahusiano ya kudumu na nani ambaye huwezi kujenga naye mahusiano ya kudumu, endapo unaweza kufahamu kwamba wapi amepotokea. Utajua vipi wapi alipotokea? Ni kwamba tunaweza kuangalia tabia ya mzazi, kwamba wazazi tutaangalia katika vipengele viwili: mzazi ambaye anakuwa na hasira sana na mzazi ambaye anakuwa ni mpole kupitiliza, na matokeo yake aina gani ya watoto wanaokwenda kujitokeza katika nyakati za baadaye. Cha kwanza, ikiwa mzazi ni mkali kupitiliza, yani anafoka sana, anakosoa sana watoto, ni mzazi ambaye hakubali kama yeye ana mapungufu, ni mzazi ambaye muda wote anataka kurekebisha tabia za watoto. Tabia utakayoiona kwa mtoto wake, watoto wake watagawanyika sehemu mbili. Cha kwanza, kuna mtoto atakuwa ni mkali kupitiliza na kuna tabia, na mtoto mwingine atakuwa ni mpole kupitiliza. Huyu mpole kupitiliza atakuwa ananyanyaswa sana, atakuwa kwamba hana uwezo wa kuongea mbele za watu, anatetemeka, anaogopa kukosolewa. Halafu huyu mwingine atakuwa ni mkali kupitiliza, huyu atakuwa ni mtu wa kufoka, kupigana na wenzake mara kwa mara, kuwa na ugomvi mara kwa mara, kwa sababu nyuma ya pazia manake amepata mzazi ambaye ni mkali sana. Kwa hiyo hata kama maeneo ya shuleni Yule ambaye anakuwa na kesi za nidhamu zenye kujirudia mara kwa mara, jaribu kumchunguza, utagundua kwamba amepata wazazi ambao ni wakali kupitiliza. Mzazi anapokuwa ni mkali kupitiliza, mtoto anaweza kuwa either mpole kupitiliza au mwenye kunyenyekea kupita kiasi. Anaweza kuwa ananyenyekea hata pale ambapo hajafanya makosa, au anakuwa ni mkali, mgomvi, mwenye kesi za nidhamu zenye kujirudia kila wakati. Kwa hivyo ni ishara kwamba mtoto anakuwa amepata mzazi kupitiliza. Na Mzazi mkali kupitiliza unaweza kumkuta katika vipengele gani? Cha kwanza, anaweza kuwa ni mzazi ambaye anaonekana ameshika sana dini, lakini ukiichunguza dini ambayo alivyoishika si dini kwa lengo la kulenga amani, bali ni lengo la kutaka kuwa control watu, kuwafokea, kuwa mkali kupitiliza, kuwa mwenye kukosoa tabia za watu, mwenye kutaka kurekebisha watu wengine. Kwa hiyo unaweza kumkuta katika kipengele hicho. Ndio maana unaweza kushangaa mtu labda wazazi wake wameshika sana dini, lakini ukimwangalia yeye anakuwa na tabia tofauti, labda anawezekana kuwa labda ni mlevi kupindukia, labda yupo kwenye vigenge vya kamari, ni mwizi, ni mhalifu. Kwa sababu gani? Ni amepata wazazi ambao ni wakali kupitiliza. Kwa hiyo mzazi anapokuwa ni mzazi ni mkali kupitiliza, tunatarajia kuona tabia hiyo ya mtoto. Aidha mtoto kuwa mpole kupitiliza mpaka anakuwa ananyanyaswa na kila mtu, ambaye katika kunyanyaswa huku maana yake ni kwamba anakuwa ni yule mwenye huruma, anataka kupendwa na kila mtu, anaogopa kukosolewa, anaogopa kukosoa watu, anaogopa watu wenye hasira. Huo ndio mtu wa kwanza. Na mtu wa pili anakuwa ni yule mtu ambaye ni mkali kupitiliza. Mtu mkali kupitiliza akisoma, akipata kazi, manake wale watu ambao ofisini wapo chini yake anakuwa anawanyanyasa. Nyuma ya pazia unakuta ni mtu ambaye alipata wazazi ambao ni wakali kupitiliza. Sasa mzazi ambaye ni mkali kupitiliza anakuwa anapata changamoto zifuatazo. Cha kwanza watu ambao wanaoteseka katika mapenzi ni watu ambao wapo serious kupitiliza. Hawa ndio watu wanaongozwa kwa kuteseka. Utakapokutana na mtu yoyote yule ni mkali kupitiliza, anafoka sana, anatukana sana watu, hata kama ni msomi sana au hata kama ameshika dini, tambua kwamba nyuma ya pazia katika ndoa yake hakuna furaha hata kidogo, watoto zake hawana furaha hata kidogo. Kingine pia, magonjwa ambayo watu ambao ni wakali kupitiliza au wenye hasira kupitiliza ambayo huwa wanaugua mara kwa mara, cha kwanza huwa wanapata msongo wa mawazo. Msongo huu wa mawazo huwa unawapelekea kupata changamoto zifuatazo. Cha kwanza, madonda tumbo, presha, shinikizo la damu, kuumwa kichwa, maumivu ya mgongo. Halafu kingine, kwa upande wa wanawake anaweza kuwa anapata labda hedhi kuvurugika, kuugua mara kwa mara, uvimbe, halafu kansa. Haya ni magonjwa ambayo utayakuta katika watu wanaotokea familia ambazo wazazi ni wakali kupitiliza. Sasa changamoto ni kwamba mzazi akiwa ni mkali kupitiliza halafu akiwa ni mlevi kupindukia, hayo magonjwa huwa utayakuta yanazunguka katika ngazi ya familia. Na vile vile katika kwa kuyazingatia hayo, maana yake ni kwamba mtoto anapopata mzazi ambaye ni mkali kupitiliza, tarajia mtoto kuwa mpole kupitiliza, ambaye atakuwa ananyanyaswa na kila mtu, au atakuwa ni mkali mgomvi kwa kila mtu. Maana yake ni kwamba katika kuwa mgomvi kupitiliza atakosa marafiki. Kwa sababu atakuwa anakosa marafiki, utakuta tabia zifuatazo. Cha kwanza, atakuwa na wivu kupitiliza, au vile vile anaweza kuwa labda ni mwanaume anabadilisha sana wanawake, au kama ni mwanamke anabadilisha wanaume kila wakati. Ni kwa sababu ya kupata mzazi ambaye ni mkali kupitiliza. Na wengi ambao wanapata wazazi ambao ni wakali kupitiliza, utaanza kuwakuta katika sehemu zifuatazo. Cha kwanza, matumizi ya pombe kupitiliza, kwenye kamari sana, kuendesha vyombo vya moto kwa kasi sana. Vile vile huwa wakipata pesa huwa hazikai, na vile vile huwa wana tabia za kulipa kisasi. Kwa ukishazingatia hayo, utakusha kugundua kwamba mtu ambaye unaishi naye ni magonjwa gani atakayokuja kuugua katika nyakati za baadaye, ni namna gani utaweza kuishi naye. Haya niliyokwisha kuyasema unaweza kuyapata vile vile kwa kusoma vitabu vyangu, hasa kitabu cha Malezi ya Ubongo Kisayansi ndicho kinachoelezea namna ambavyo tabia ya mtu inavyojengeka katika hatua ya ukubwa. Unaweza kuwasiliana nami kwa namba za simu ambazo ni 0766 86 25 79. Facebook na Instagram natumia jina la Said Kasege. Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Success Path Network, each one teach one.